Sikia nikwambie, wakati tunaoishi wa mwisho,
Umviriza ndakubwire, igihe cy'iherezo tubayemwo, igihe cy'iminsi y'iherezo,
nyakati za siku za mwisho, binadamu wako jinsi walivyo,
abana b'abantu bameze nk'uko bameze,
wako jinsi walivyo, wanaishi kama wanavyotaka, wanapenda kukua jinsi wanataka kuwa.
bameze nk'uko bameze, babayeho nk'uko bishakiye, Bakeneye kumera nk'uko bashaka.
Niwaulize swali, hivi nimevaa vizuri?
Ndababaza ikibazo.
Tuko pamoja? Mama alikuja kunishauri, lakini nikamwambia hapana, niko sawa sawa. Tuko pamoja?
Mubona nambaye neza kandi bampanuye ndavuga ati meze neza.
Tuko pamoja? Acha nikwambie, maana kila jambo ni fundisho.
Reka ndakubwire, kuko icyo igikorese cyose ni inyigisho.
Nilipanda, nimekuja ikiwa nimekosea kidogo.
Naje nanyuranyije gatoya, ngeze aha ko ku babanyi nkenera rero guhindura nshire ibifungo neza.
Nilivyofika jirani hapa, nikataka nibadilishe sasa, nifunge vifungo vizuri. Akanambia hapana,
Uhoraho arambwira ati reka uko,
hapana, nataka nifundishe wanangu.
reka uko, nkeneye kwigisha ishengero.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa sikiliza unavyofunzwa,
Umviriza rero icyo uri kurigishwa, uko umeze siko Uhoraho akeneye kumera.
jinsi ulivyo sivyo ndio jinsi Bwana anataka uwe. Sijui kama unanielewa.
Sinzi ko uriko urantegera.
Hali yako ulivyo, tabia yako ulivyo, jinsi unavyojiona uko sawa, sivyo Bwana anavyotaka uwe.
Ukuntu uteye, ingeso zawe, uko wibona ko ukwijije, siko Uhoraho agomba ko umera.
Tuko pamoja?
Turi kumwe?
Narudia tena, unajijua mwenyewe, unajifahamu mwenyewe, na unaona uko sawa, na unaweza kuona mwingine hayuko sawa,
Nsubire kuvugira kandi, uriyizi wenyene kandi uritahuye wenyene kandi ukisuzuma ukabona ko ukwijije. Urashobora no kunegura uwundi ukabona ko atakwijije, ukabona ko uwundi hari akanenge kuri we, kandi ukabona uyu nawe ameze uko, ukabona ko wowe utunganye neza.
na unaona mwingine amekosea, na unaweza kuona huyu yuko hivi, ukaona mimi niko vizuri kabisa. Lakini sikia nikwambie, Bwana ametaka leo akwambie kwa mara nyingine tena, jinsi ulivyo hauko sahihi.
Ariko umviriza ndakubwire, Uhoraho yakeneye ko uno munsi akubwire ubugira kandi, uko umeze nturatunganya.
Ndio maana alikuwa amekuja kusimamisha kwa sababu anaona visionekaniki, maana ni moja kwa moja, si ndio hivyo? Visionekaniki vilivyo.
Yaraje kugira ahagarike, kugira ntibigere hajya mu buhinga ngurukanabumenyi.
Hakujua ya kwamba Bwana alipenda iwe hivyo.
Ntiyamenye ko ari byo Uhoraho yashimye ko bigenda uko.
Ndio maana kila jambo tuwa mnaelewa kuna fundisho.
Nico gituma iki kintu cyose muze muramenya icyo kigomba kubigisha.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nina vioo vitatu vinne nafikiri,
Mfise ibiyo bitatu canke bine,
yaani vioo vya kujiangalia, kiasi kwamba siwezi kusahau.
ivyirori mu buryo ntashobora kwibagira, ariko Uhoraho yemeye ko ndabyibagira.
Lakini Bwana aliacha iwe hivyo. Wakati naangalia kwenye cha mwisho hapa nikaona, sasa acha nikosoe, nivae vizuri.
Ndiko ndaraba kuri iki ca nyuma kirangiza, ndavuga ati reka nsubiremo neza, ntunganye ibifungo neza.
Kanambia usivae vizuri, hivyo ndio ninataka ubaki hivyo, ili nifundishe wanangu.
Arambwira ati reka ukuntu wambare neza, uko niko nashimye kuko uko kugira nigishe abana banje.
Kila mmoja kati yetu anaonaga yeye yuko sawa,
Umwe umwe wese muri twebwe abona ko wowe watunganye neza, jewe meze neza, ariko Uhoraho agaragaje uko umeze nturatungana.
mimi niko vizuri, lakini Bwana anaonyesha jinsi ulivyo hauko vizuri. Kosoa ulivyo.
Ikosore uko umeze.
Kama mnavyoona vifungo hivi,
Nimba mubona ibifungo ingene bimeze, jewe ndiko ndagendagenda ntabirabye mbona ko nambaye neza,
mimi nikitembea kama sikuangalia nitaona niko salama, lakini Bwana wa uwezo anakuangalia, anaona hauko sahihi.
ariko umwami nyen'ingabo arakwitegereza akabona ko udatunganye.
Kosoa, kubali na kukosolewa.
Ikosore kandi wemere gukosorwa.
Mama, nabadilisha ulivyoniambia,
Barikiwe baba
badilisha.
bimeze neza.
Sasa sikia mwendele, kubali kukosolewa ili siku moja uingie mbingu.
Umviriza uri kuraja mu ijuru, wemere gukosorwa kugira umunsi umwe uzokwinjire mu ijuru.
Kubali hata kama havipendezi.
Amen. Wemere naho bibabaza.
Sijui kama mliona, hamkuona nilichukua muda?
Sinzi ko mwabonye, ntiwabonye ko byamfashe umwanya?
Jamani, haikuchukua muda.
Ntiwabonye ko byafashe umwanya?
Kwa njia kama hiyo inasumbua, unasikia moyo unauma,
Biragora ukumva ko mu mutima uri kurababara, ukumva ko ubuze amahoro, ariko emera ubure amahoro, ariko ugororoke winjire mu ijuru.
unasumbuka, lakini kubali kusumbuka ili unyooke, ili uingie mbingu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Usijivunie kuona uko sawa jinsi ulivyo.
Ntiwishimire kubona ko umeze neza kandi Hari akabuze.
Usiyofikiri kwamba jinsi ulivyo ndio uko salama.
Ntiwibaze ko ukuntu uteye yuko wujuje.
Na kufahamisha, Bwana ameona hauko sawa sawa,
Ndakumenyesheje, Uhoraho yagusuzumye, yabonye yuko utaruzura, nturatungana.
hauko vizuri. Ndiyo maana alitaka tuje hivyo ili tukukosoe kupitia nguo,
Nico gituma yagombye ko tuzi uko tumeze kugira natwe nawe bagukosore biciye mu mwambaro, kugira umenye uvuge ati ukumeze sindatungana, iyi ngeso mfise ntiragororokera umwami Yesu, ubu ingeso mfise ntirahimbara umwami, reka mpindukire.
ili ujue kumbe hivi nilivyo sijawa sawa sawa. Hii tabia niliyo nayo haijampendeza Kristo. Huyu mwenendo nilio nao haumpendezi Bwana. Acha nigeuke. Geuka.
Hindukira.
Sikia nikwambie, nataka uelewe.
Umviriza ndakubwire, nkeneye kutahura.
Samueli anaitwa, akafikiri ni katika hali ya kimwili,
Samweli arahamagagwa, yibaza ko ari mu buryo bw'umubiri, aritaba kwa Eli, aramubwira ati Eli, ndi hano kuko wampamagaye.
akaenda kwa Eli, kaambia Eli, ni mimi hapa, maana umeniita. Akaambia, hapana mwanangu, sijakuita, nenda kalale tena.
Aravuga ati oya mwana wanjye, sinigeze ndaguhamagara, genda usubire uryame.
Akasikia sauti ya Bwana mara ya pili, akaenda tena kwa Eli, mimi hapa.
Asubira kumva ijwi ry'Uhoraho ubugira kabiri, aritaba akurikira Eli, aravuga ati ndi hano.
Akaambia, hapana mwanangu, nenda kalale, sijakuita mimi.
Aramubwira ati oya mwana wanje, subira uryame, sindaguhamagara.
Akaenda tena akalala.
Arasubira araryama.
Mara ya tatu sauti ikaita, Samueli, Samueli.
Ubugira gatatu ijwi ryongera guhamagara, Samweli, Samweli.
Akaenda tena kwa Eli, akamwambia, umeniita, mimi hapa umeniita.
Arasubira kwa Eli aritaba, aramubwira ati wampamagaye, ndi hano kuko wampamagaye.
Eli akajua
Eli aratahura uyu mwana uriko aramuhamagara ni Uhoraho.
huyu mtoto mwenye iko anamuita ni Bwana. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Asingetaka kumsaidia, kama asingependa kumsaidia
Ntiyari akwiye kumufasha. Iyo atayumva agomba kumufasha, yari kumureka uko, kandi Uhoraho yari gukomeza ahamagara, Uhoraho yari gukomeza ahamagara kugera aho ijwi ry'Uhoraho ricereza.
angelimwacha na Bwana angeendelea kuita na Bwana angeendelea kuita, na mwisho sauti ingenyamaza. Sijui kama unaelewa hicho kitu.
Sinzi ko muri ko muratahura ibyo, kugeza aho ijwi ry'Uhoraho ryari gucereza.
Mpaka sauti ya Bwana ingenyamaza. Lakini Eli akatambua huyu ni Bwana anamuita.
Ariko Eli acasobanukirwa, arabitahura yuko ari Uhoraho ariko aramuhamagara uyu mwana.
Akamshauri sasa Samueli.
Aramuhanura rero Samweli, aramubwira ati umviriza Samweli, subira uryame, niwasubira kumva rya jwi nyene riguhamagaye ubwira kandi.
Kaambia, sikia Samueli, nenda kalale tena. Ukiisha sikia tena hiyo sauti ikikuita tena. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kawaida yeye
By'ukuri Uhoraho aravuga
anasema ninaongea mara ya kwanza.
ati ndavuga irya mbere, umuntu atumvise nkasubiramo ubugira kabiri, atumvise nkasubiramo ubugira gatatu, birenze aho ayihorera.
Mtu asiposikia ninaongea tena. Asiposikia ninaongea tena. Zaidi ya hapo basi. Kwa pamoja. Lakini ameita safari tatu, lakini bado Samueli hajasikia na hajaelewa, anasikia na hajaelewa kama ni Bwana.
Turi kumwe. Ariko yarahamagaye inshuro zitatu, Samweli atarumva kandi ntaratahura ko ari Uhoraho.
Mara ya tatu Eli anamwambia, sikia nikwambie, ukisikia naita tena uitike, useme mimi hapa Bwana,
Ubugira gatatu Eli aramubwira, umviriza ndakubwire, niwasubira kumva aguhamagaye witabe, uvuge uti ati ndi hano Uhoraho, vuga, ndiko ndakumva.
nena, ninasikia. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa sababu huyu tunayemwabudu, nataka uelewe, Mungu tunayemwabudu anayeitwa Yesu Kristo ni Mungu ambaye ni roho.
Kuko uyu dusenga nkeneye kumenya Imana dusenga yitwa Yesu Kristo ni Imana ariyo mpwemu, ni mpwemu.
Ni roho. Kwa sababu yeye ni roho, kwa sababu ni roho, huwezi kuongea naye kimwili,
Kubera ari mpwemu, kubera ari mpwemu, ntushobora kuvugana nawe mu mubiri, ntibishoboka.
haiwezekani. Ndiyo maana walio wengi wanakosea
Nico gituma benshi bacumura
na wanaenda kinyume, kwa sababu wanafikiri kuongea na Bwana kwa hali ya kimwili.
kandi bakagenda bakajana inzira zitari zo, bibaza ko kuvugana n'Uhoraho bakabirondeza mu buryo bw'umubiri.
Anataka ongea naye kama hujambo,
Akeneye ko avugana nawe nk'uko turiko turavugana, mbega n'amahoro, mbega n'amahoro, egome n'amahoro, ariko nkeneye kukumenyesha, niwagomba kuvugana n'impene ni ngombwa kubanza kuvuga ati me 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 me, turi kumwe.
hujambo, ndiyo si jambo. Lakini nataka nikwambie, ukitaka kuongea na mbuzi lazima uweze kusema mee. Tuko pamoja? Ukitaka kuongea na kondoo,
Wagomba kuvugana n'intama uvuga ati ba,
tuko pamoja?
turi kumwe.
Ukitaka kuongea na umbwa lazima uweze kuona wewe hu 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 hu.
Wagomba kuvugana n'imbwa ni ngombwa kubanza kukuga ati hu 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 hu.
Ukitaka kuongea na paka lazima uanze Kuongea miau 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 miau, inajua huyu anataka kuongea,
Ukeneye kuvugana Ni ngombwa kuvuga ati nyawu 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 nyawu. Ibizi tuyagomba kunganiriza.
amekuwa paka mwenzangu.
Abaye akayabu kagenzi kanje.
Ukitaka kuongea na binadamu, ongea naye kwa binadamu.
Ukeneye kuvugana n'umwana w'umuntu, vugana nawe nk'umwana w'umuntu. Ati ni amahoro, uri amahoro, akavuga ati ego.
Hujambo, niko salama, anasema ndiyo. Ukitaka kuongea na Bwana wa mabwana ambaye ni Yesu Kristo, lazima utoke kwenye ubinadamu wako.
Wagomba kuvugana n'Uhoraho Nyeningabo ari we Yesu Kristo, ni ngombwa kuva mu mwana w'umuntu, va mu bwana w'umuntu, uduge mu rugezo, uvugane nawe we ari mu mpwemu, uvugane nawe mu isi y'impwemu, arakumviriza kandi nawe uramwumva.
Toka muubinadamu, alafu upande viwango, uongee na yeye ambaye yuko rohoni, uongee naye katika ulimwengu wa roho, atakusikia na utamsikia. Bwana Yesu akubariki.
Amen.
Sijui kama kuna mmoja anaelewa.
Sinzi ko ari umwe ariko arategera.
Narudia kusema, huwezi kuongea na Bwana jinsi ulivyo katika mwili.
Ndasubiramo kuvuga, ntushobora kuvugana n'Uhoraho uko umeze mu mubiri.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Huwezi kuongea naye kwa njia hiyo.
Ntushobora kuvugana n'Uhoraho muri ubwo buryo cyangwa muri iyo nzira.
Lazima ubadilishe, utoke katika ukimwili.
Ni ngombwa guhindura uve mu bunyamubiri, kuko niwajana umubiri Satani arakwishura mu mubiri.
Ukienda kiukimwili, Ibilisi atakujibu kimwili. Lakini ili uongee na Bwana lazima ubadilike, uende kiroho.
Ariko kugira uganirize Uhoraho ni ngombwa kubanza guhinduka, uduge mu mpwemu.
Ukishaingia kiroho, halafu hapo ongee na Bwana, Bwana atakusikia na wewe utamsikia Bwana amesema hivi.
Niwamara kwinjira mu mpwemu, aho rero uca uvugana n'Uhoraho, Uhoraho arakumviriza kandi na wewe uramwumva, ukamenya ati Uhoraho ambwiye ibi.
Kwa sababu sasa wakati mwingine wote hawawezi kuingia kiroho.
Kubw'ibyo rero, ikindi gihe bose ntibashobora kwinjira mu mpwemu.
Ndiyo maana Bwana wa uwezo anatia watoto wake ili aongee nao kiroho.
Nicyo gituma Uhoraho nyen'ingabo aca ashiraho abana biwe kugira avugane nabo mu mpwemu, bo bageze mu rugezo ubwo bamaze kumva bace bakuzanira rero bagushikirize.
Wale ambao wamefika viwango hivyo, wakiisha sikia, halafu wakuletee wakupe. Je, unaelewa?
Mbega uriko urabitahura?
Bwana akamwambia Musa, watakase watu,
Uhoraho aravugana na Mose, wateza abantu, nuweza abantu.
watakase leo na kesho na kesho kutwa, siku ya tatu nitakutana nao.
Ewe uno musi n'ejo nahiga ejo nzoza, umunsi ugira gatatu nzogeza kuvugana nabo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Siku ya tatu Bwana anawaambia, waambie waje huku juu kwangu.
Umunsi ugira gatatu Uhoraho aravuga ati hamagara baduge ino hejuru ku musozi wanje.
Wakapanda juu.
Baraduga ku musozi w'Uhoraho.
Walivyopanda juu,
Bamaze kuduga umusozi w'Uhoraho, bibaza ko Uhoraho avugana nkabo.
wakafikiria Bwana anaongea kama mwanadamu. Walivyosikia anaanza kuongea, kuongea kwake, mlima ukatikisika.
Bamaze kubyumva, agitangura kuvuga, kuganira kwiwe, imisozi ihinda agashitsi, umusozi uhinda agashitsi, umuriro uraka, bakumva kandi ibindi bintu birakomeye.
Mlima ukatikisika wote, moto ukawaka. Wakasikia vitu vingine. Musa, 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 wewe kaongea na huyo Mungu, halafu wewe tuletee ripoti.
Mose, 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 wewe genda uvugane n'iyo Mana, ucuza tuzanira inkuru.
Kwa sababu ya nini?
Kubera iki?
Hawakuweza kuingia kiroho ili waongee naye kiroho, ijapokuwa walifua nguo zao, hawakufua mioyo yao na nafsi na roho zao.
Ntibashoboye kuduga binjire mu mpwemu kugira bavugane nawe mu mpwemu, naho bamesuye imyambaro yabo, ntibamesuye impwemu zabo n'ubugingo bwabo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa njia kama hiyo sasa ilikuwa ni ngumu waongee na Bwana.
Muri ubwo buryo rero byari bigoye bavugane n'Uhoraho.
Ilibidi Musa ndo asikie, halafu yende awafahamishe.
Byabaye ngombwa ko Mose ariwe abanza kumviriza hama abashikirize.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wewe ambao unafikiria si Bwana ataongea na wewe, nataka Bwana anaongee na mimi, nataka Bwana niambie.
Wewe wiyumvira ko Uhoraho ari buvugana na wewe, nkeneye ko Uhoraho avugana nanje, nkeneye ko Uhoraho ambwira.
Ukitaka kuambie, ingia kiroho.
Ukeneye ko muvugana, banza winjire mu mpwemu.
Usipoingia kiroho, utasema ataongea mpaka gisi utakufa hataongea.
Utinjiye mu mpwemu uravuga ati ari kuvuga kugera aho uzorinda ufa ntazokuvuga, ntazokuyagisha.
Na ili ufikishwe ufike sehemu, kuna yule anafaa kukufikisha,
Kandi kugira ugere muri urwo rugezo, hari ukwiye kukurerura, akuduze, agushikane muri urwo rugezo.
akuinue, akufikishe sehemu hiyo. Na katika kukuinua, hata kuinua unavyofikiria wewe.
Kandi muri uko kukuduza ntazokuduza nk'uko ubyiyumvira.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hata kuinua unavyofikiri wewe.
Ntazokuduza nk'uko ubyibaza.
Hebu njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo, njoo, njoo nyuma yule yule dogo huyo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hali ya kibinadamu, katika kutaka kumbeba huyu, kuja.
Mu buryo bw'umubiri, ukeneye gutwara uyu,
Unaona hivi hapa nambeba, hii ni hali ya wanadamu, si ndivyo inavyokuwa jamani?
aha ndamuhetse, ubu ni uburyo bw'abana b'abantu.
Sivyo
Baheka, siko baheka abana b'abantu, uko niko baheka.
hivyo, ni wanadamu wanabeba hivyo, lakini kubeba kwa huyu Wa uzima ni tofauti na kwa kibinadamu,
Ariko guheka k'uyu mwami Nyeningabo biratandukanye n'akameremere k'abana b'abantu, biratandukanye.
ni tofauti. Anavyobeba yeye, habebi huyu mwili kwanza, anachukua roho, anachukua nafsi, anapanda navyo, mwili unabaki ulivyo.
Uko aheka ntaheka uyu mubiri, atwara impwemu, atwara n'ubugingo, akabidugana, umubiri ukavuga kwa kundi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa sikia nikwambie, wakati wa kuja kwa Kristo inabidi tuingie kiroho ili tuongee na Mungu wetu katika roho, maana Mungu ni roho.
Umviriza rero igihe cyo kuza kwa Kristo ngombwa ko twinjira mu mpwemu kugira tuvugane n'Imana yacu mu mpwemu, kuko Imana ari mpwemu kandi uyisenga ni ngombwa ko ayisenga mu mpwemu no mu kuri.
Anayemwabudu inambidi amwabudu katika roho na kweli. Huwezi kumwabudu kwa njia nyingine, huwezi kumupata, huwezi kumwona Kristo na hali yako uliyo nayo.
Ntushobora kumusenga mu bundi buryo, ntushobora kumuronka, ntushobora kumuronka Kristo n'umubiri wawe cyangwa ukuntu umeze.
Kosoa na ukosolewe ili umuone Bwana wa mabwana alivyo Mungu katika maisha yako.
Ikosore, ukosorwe kugira ubone Uhoraho Nyeningabo uko ari Imana mu buzima bwawe.
Bwana Yesu akubariki. Amen.
Mwami Yesu aguhe umugisha. Amen.